Tengeza nimepenya penya na NNC TV mpaka katika eneo la tukio katika nyumba ambayo imedondoka. Kwa bahati nzuri tumeweza kuonana na mjumbe hapa, ataweza kutuelezea mawili machache ilikuwaje mpaka kufikia nyumba hii kudondoka. Ingawa kuna huzuni mkubwa, kuna masikitiko makubwa kwa lile ambalo tulilosikia, lakini uhakika zaidi tutaupata kutoka kwa mjumbe wetu. Dada, unaitwa nani?
Naitwa Asia Ramadhani.
Asia Ramadhani. Asia Ramadhani, wewe nimepata taarifa ni mjumbe wa eneo hili.
Mjumbe msaidizi.
Kwanza poleni kwa ambayo yalotokea.
Asante.
Poleni sana.
Asante.
Ilikuwa kuwaje mpaka nyumba hii kufikia hatua ya kudondoka?
Kifusi huko udongo umeporomoka umekuja kupiga nyuma ya nyumba. Ulivyokuja kupiga nyuma ya nyumba, watoto ndo kukimbia kimbia, huyo mwingine akawa yeye ameshindwa kukimbia. Kwa hiyo wengine walivyotolewa wakawa wengine wamechubuka chubuka, ila yeye alivyotolewa hapa, yani hali yake ikawa sio nzuri. Ndio kumpeleka hospitali, ndio zimekuja taarifa kwamba amefariki.
Poleni sana.
Asante.
Wewe ukiwa kama mjumbe wa eneo hili unalichukuliaje tukio kama hilo ambalo limetokea?
Ni hatari na nina masikitiko mabaya vibaya mno. Yaani ni hatari kwa sababu sisi hapa tulishazoea kwamba ni maji hivyo yakija yakitoka basi. Lakini hichi cha leo ni kifusi kutoka juu na kupiga kwenye nyumba ambayo yani hata maji haijaingia, tukisema labda maji haijaingia hata maji. Ila hichi ni kifusi kutoka juu kimepiga kwenye nyumba.
Na tatizo hili la kujaa maji mpaka kufikia hatua katika maeneo ya madirisha ni tatizo la muda gani katika eneo hili la Kizinga?
Kama miaka mitatu minne, lakini hiyo miaka ya nyuma kulikuwa hakuna. Ila kama miaka mitatu minne ya nyuma ndio ili zoezi la maji tunaliona. Lakini hivyo nyuma kulikuwa hamna zoezi la kujaa maji kama hivi.
Nanyi baada ya miaka mitatu hiyo kupita mpaka leo mmechukua jukumu gani mradi kuliondosha hili tatizo?
Tunaenda kwa wakubwa kwamba watusaidie kwa sababu pale kuna daraja lile.
Naam.
Labda tunasema walivyojenga hii barabara, hii barabara ilikuwa mpya.
Naam.
Labda litanuliwe. Ndio tunaenda tunafuatilia hadi tunashindwa tu.
Inashindikana kuwasaidia juu ya hilo. Na unahisi kwamba wakiwasaidia juu ya hilo inawezekana kabisa hali ya kujaa maji ikapotea kabisa katika eneo?
Kwa sababu mimi hapa nimekuja tangu mwaka 98. Maji yalikuwa hakuna. Ila kwa sasa hivi kama miaka hii minne hii ndio maji yanajaa hivi, lakini hiyo miaka nyuma huko kulikuwa hamna maji. Ndio maana watu tunaongea labda lile daraja walivyojenga wale wa barabara, yani labda wametizamishia huku kuliko kule kuliko kwa kunaenda zamani. Ndio maana.
Asante sana mjumbe. Umesema unaitwa nani vile?
Naitwa Asia Ramadhani.
Asia Ramadhani. Nashukuru kwa ushirikiano wenu kuweza kutupatia habari hizi ambazo mmetupatia, na tunaamini serikali inawaona kwa sasa na wataweza kuwasaidia juu ya hilo ambalo wao mlizungumza. Ukiwa kama mjumbe wa eneo hili la Kizinga, tunashukuru. Hii ndio nyumba ambayo imedondoka na kuleta maafa makubwa, kuweza kufariki kwa mtoto mdogo, na udongo unasadikika ulitokea huko nyuma ukaweza kuvunja hii nyumba. Kama unavyoona mpenzi mtazamaji, udongo ulitokea huko juu ukatiririka ukaja kupiga hii nyumba hapa na ukasababisha hayo maafa ya kupotea kufariki kwa mtoto. Kiukweli inasikitisha. Kiukweli hali hii mbaya, na inavyoonekana hata ile nyumba pale inaweza ikashuka ikadondoka mvua hizi endapo kama zitaendelea.